Ila leo nimeenjoy sana.
Si unaona ni mia ndo maeneo yangu.
Ila mi sifurahia haya mazingira ya humu ndani.
Kwa nini wakati mimi ndo zangu? Vipi unamjua?
Ah, hapana, simfahamu.
Kwa hiyo si umeenjoy?
Nimeenjoy lakini nimechubuka. Si umeona jinsi ambavyo nilivyochubuka kwenye mikono?
Kawaida tu bwana.
Tutaenda hata loji, mimi nitalipia, kwani shilingi ngapi?
Sawa, haina shida. Twende kalipe langu.
Hela nini tena?
Kwa bure humu ndani.
Ah, wewe naye. Haya twende. Vipi Maila?
Poa.
Vipi, mbona kataa salamu yangu ya mkono?
Nimeamua.
Shida nini? Fanya.
Hivi ulifikiri kile ulichokifanya mimi nitakipenda?
Nilijua tu kama fikra zako lazima zitawaza hivyo, lakini mbona kuna baya ambayo mimi nimelifanya? Yule mimi sio mpenzi wangu. Najua akili yako itakuwa imebezi siku ile ulivyoniona pale katika lile jumba. Yule mwanamke aliniomba nimuelekeze, kuna sehemu ambayo alikuwa anaelekea.
Sikiza nikwambie, nimekiona kila kitu. Usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa?
Sikia nikwambie Maila, yule alikuwa amepotea na mimi nilikuwa najaribu kumuelekeza tu mitaa na hakuna kitu kingine chochote ambacho kinachoendelea baina kwangu mimi na yule mwanamke.
Naona unanipotezea muda.
Maila.
Niache.
Maila.
Niache bwana.
Unanikazia au sio? Sema fresh tu. Da, kuna ule demu mtaani, da ule demu anasumbua sana.
Demu gani huyo?
Kuna demu fulani hivi white kifotable fulani hivi mweupe mweupe hivi.
Nani Mwajuma au?
Za saizi.
Kaka
Poa, vipi wewe?
Ndio.
Husna ndio yeye. Husna.
ndio yule pale sasa.
Samahani mwana moja.
Ha?
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Vipi bwana Edison?
Safi kabisa. Uko unaelekea wapi huku ndugu yangu?
Eh bwana, mimi naelekea hivi kwa Chibu bwana, naenda kunyoa.
Ah, naenda kunyoa.
Eh.
Sema blaza, juzi pale tulivyokuwa tumekaa maskani pale kijiweni tumepiga piga story, kuna binti alipita ule Husna, vipi pale? Ndio unaishi au ndio upo katika michakato ya kufukuzia ya kuishi?
Hapana bwana Harrison, mimi mbona zile sio pigo zangu kabisa. Mimi na vimodo wapi na wapi? Pigo zangu wewe mwenyewe unazijua, mimi napenda mishangazi.
Wali nyama kabisa yani.
Pigo zangu wewe mwenyewe unazijua bwana.
Ah, na nakuelewa unapenda wali mwingi, nyama kibao zimejazana.
Mambo yangu kumbe unayajua kijana. Sasa unazunguka nini bwana?
Ila blaza, kama nani tutuelekezane.
Hapana ndugu yangu, wewe kaa tu bwana, kama unataka kukaa wewe kaa pale.
Nimekuita hapa. Lile ombi uloniambiaga nimekukubalia.
Mimi nashukuru kwa kunikubalia ombi langu, kwa sababu kila kitu kinaenda na muda wake. Kwa hiyo mimi naamini huu ndo muda wangu kwako. Naamini kwamba utafurahia mapenzi yangu kwako. Kwa hiyo nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Naamini utakuwa sehemu salama kwangu.
Tashukuru sana maana kule nilikuwa napoteza muda wangu tu.
Basi mimi nashukuru, naahidi kukupa mapenzi ya dhati. Naamini utafurahia. Kwa hiyo hivyo,
Sawa, nakupenda.
nakupenda sana.
Ah, Mrs. Tami.
Umenihitaji?
Mrs. Tami, hujaelewa?
Mimi sio mzezi wa mmoja kwa taarifa yako. Alafu pia kaona kakako unaweza ukaniletea.
Kakangu hawezi kuwa na mtu kama wewe.
Basi hata wewe mwenyewe ukija sio mbaya.
Avelo.
Oh, poa mzima.
Mambo mzima. Mbona hayang'ai, unaenda wapi?
Naenda hapo mama kanituma hela vikoba.
Wow. Ila Velo ujue niko na maongezi naye kama dakika 5 hivi.
Ungeongea maana ninataka niwahi.
Unajua Velo ni mwanamke mrembo sana.
Mimi mwenyewe najiona kwanza.
Yaani kwamba kila mwanaume ambaye ametimia au lijali anatamani kuwa na wewe.
Yaani kiufupi Vero kwamba nimetokea kukupenda.
Nini?
Nimetokea kukupenda Vero.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Ya.
Wewe una akili kichwani kwako humu? Yaani eti nakupenda rahisi rahisi tu. Hivyo unaweza kuwa na mimi? Mtazame. Unaweza kuwa na mimi wewe? Serious kabisa nakupenda. Mfupi hapa. Baby tutoke out. Kwenye kiti nikupandishe. Na azimu wewe.
Vero, ngoja. Mbona kwa hivyo lakini?
Nini tena? Si umeongea unachotaka kuongea?
Wewe unajiona upo sahihi sana kutumia kwa kitochi?
Sio kitochi kwa ajili ya tochi.
Au hivi kwa kutembea kwa mguu?
Hapo tu mpaka nichukue gari.
Kweli Vero upo serious?
Nipo serious, sikutaki. He! Majanga sasa kukutana njiani.
Vipi?
Si mchezo.
Ah, sio poa.
Unaona show kibabe?
Yaani mwili wako na vitu unavyovifanya vitu vile tofauti.
Sure kibabe kabisa. Umetuonesha.
Mimi ndo zangu hizo.
Si mchezo.
Bro, inakuwaje?
Fresh fresh.
Safi.
Umetoka wapi sasa hivi katika hili jumba bovu na wanaume wawili?
Ndani.
Fanya nini?
Kufanya kama nilichofanya siku zile na wewe.
Kwa hiyo inamaanisha wewe ni mdangaji, sio?
Ipo hivyo.
Wewe unajiuza.
Sijiuzi, mimi natafuta hela.
Wa blaza yake nini?
Wewe dogo, songea na wewe, tulia.
Ah, brother lazima akuulize kutokana na kwamba ni umetukuta tumetoka katika starehe zetu wenyewe. Unaanza tena kutuuliza sijui ametoka wapi. Inakuwa so fresh.
Alison.
Yes brother.
So nafahamu kama wewe ni shemeji yako.
Ah, kwa kutambua mimi sitambui. Labda brother hapa sijui kama yeye anatambua. Tukana mimi siku hiyo nilikuuliza kistaarabu, ukaniambia bwana mimi rafiki yangu tule kama ulivyokuwa wewe. Sasa mimi kosa langu lipo wapi? Na mimi ninavyomjua dada yangu hapa, issue ni 200 300, 2000 1000, jumba yetu kama kawaida.
Sikiliza. Mimi ndo kazi yangu. Kama ulikuwa hujui, siku ile pia kuniuliza, ilo ungeniuliza ningekujibu.
Kwa kazi yako wewe ni kudanga, si ndio hivyo? Kutuchanganya sisi wanaume katika haya majumba mabovu, si ndio hivyo?
Kwa sababu kuniuliza, ilo ungeniuliza ningekujibu. Namba hela.
Tushaongea na wewe.
Issue inakuwaje?
Ah, twendeni.
Sema brother kama hujapenda.
Wadogo. Maila, mambo vipi?
Poa.
Yo, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa. Maila, samahani, tunaweza tukaongea dakika mbili pembeni?
Ongea papa nakusikiliza.
Siwezi kuongea mbele ya public na ndio maana nikahitaji tuongee na wewe pembeni.
Huyu nani tena?
Huyu ni yule mpenzi wangu wa zamani kwa mtongoji.
Ah, yule malaya.
Samahani bro, usiongee na wewe, naongea na huyo mwanamke.
Mimi siongee na wewe, naongea na mke wangu. Nenda kamsikilize.
Siwezi kwenda kumsikiliza huyu.
Maila, dakika mbili tu unahitaji kuongea nawe pembeni, unarudi kuendelea na maongezi yako.
Wewe mzee, sikwambia hawezi kukusikiliza, nenda.
Bro, huyu kubadilika chachu ni wewe hapo. Wewe ndio umesababisha mpaka huyu abadilike.
Pia nakushukuru kwa sababu umalaya yako ndio maana umefanya mpaka mimi nipo na mwanamke. Usingekuwa malaya nadhani ungekuwepo naye mpaka sasa hivi, mimi nisingekuwepo naye. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Leo mimi naitwa malaya kwa ajili ya huyu jamaa, nazalilika kwa ajili ya huyu jamaa. Ila wacha niseme kama mimi nashukuru kwa hiki ambacho ulichoonyesha mbele ya macho yangu, mimi nashukuru. Ila kaa ukijua haya maumivu ambayo nayapitia mimi, hata wewe ipo siku utakuja kuyapitia. Mimi nashukuru sana.
Nenda
Asante sana.
kwenda huko.
Wewe ulimtoa wapi?
Na maana kwa kokota vitu.
Yaani leo bibi wewe ndio umepakumbuka kwetu. Unajipia gani?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani mpaka nimekuja hapa, mguu kuleta hapa. Unajua nina jambo zito kukuta.
Ah, unajipia gani?
Kwenye kulihangaika huko hatimaye nimelipata.
Umelipata sasa ulikuwa unalitafuta. Nini tena?
Na mimba shoga yangu.
Kwa hiyo kama una mimba,
Yaani hata sielewi hapa nimekufuata wewe ndio unieleweshe inakuwaje. Kama tukitoa si bonge kwa najua.
baba mzazi nani?
Baba simjui. Na sio hata nampatia wapi.
Una azimu. Kwa hiyo mimi nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Nimekufuata kama tukitoa ndo tumpelekee babake yote, tukimuona tu wewe nilotoka naye yote. Chukua, akikubali sawa. Niambie kama tunatoa au tumbambikie mtu yoyote.
Nendaga kwa tena ukome kuja hapa kwetu unaniambia habari za mimba mimba. Jambo umeshalitafuta kazae. Kwa hiyo mimi nikusaidie nini kwanza? Yaani unakuja kuja tu ushalitafuta ndio unakuja kwetu.
Wewe nao unataka msaada na mimi.
Nenda huko. Na usije tena kwetu.
Ibra, vipi?
Naam. Poa.
Mzima?
Mzima.
Ulikuwa unaelekea?
Niko na kwa mama mdogo mama moja hapo aliniita tangu juzi, sasa ndio hapo naenda hapo.
Basi imekuwa bora nimekuona. Maana hata hivyo ilibidi nikutafute nikuone. Alafu kuna kitu ilibidi nikwambie.
Yaani neno hilo tutoke au hapa hapa tu inatosha?
Sijui hapa hapa.
Kama baba ina shida, niambie tu.
Mimi yani na mimba yako. Kwa nilikuwa nakutafuta nipate muda nikwambie.
Husna, na akili zangu timamu. Mtaa mzima wote wanajua mhusika wa mimba ni nani. Uje unibambikizia mimi? Na tabia zako zinafahamika Husna. Mhusika wa mimba anafahamika Husna.
Kwa mimi chizi niache wanaume wote huko wote nije kukuletea wewe.
Naelewa Husna, Husna nakufahamu vizuri. Mtafute baba wa hiyo mimba, sio mimi.
Ibra, hii mimba yako.
Husna, umenifananisha, mimi sihusiki na hiyo mimba.
Nimekufananisha. Ibra.
Ondoke shoga yangu. Kwanza mtu mwenyewe hana hata hela. Twende.
Vipi mzazi?
Kama kawaida.
Mambo ya mzima.
Safi.
Hoya sasa.
Baadaye basi.
Tusomana basi au vipi?
Haya. Sawa.
Vipi ndo shemeji au?
Hamna, wewe shemeji yangu sio rafiki yangu. Kwani nimekuwa bora nimekuona.
Yaani ndio bora vipi yani?
Yaani kwa sababu nilikuwa na ujumbe wako au taarifa zako.
Ujumbe gani?
Yaani issue kubwa kwamba yale tuliyofanya siku zile kule yamejibu.
Yamekunogea.
Hamna, amejibu.
Yamejibu kivipi yani?
Yaani kwamba nina mimba.
Jambo la heri kwa sababu ule mshikaji ndo mazingira yake yapo fresh, unaweza kumfuata kama una mimba ya kwangu mimi.
Mimba ya kwako. Ndio.
Mbona jambo zito, lakini siku hiyo si tulikuwa wawili.
Lakini kumbuka ndio ulikuwa wa kwanza.
Mimi sikatai kukua kwanza. Alafu na kingine, mimi juzi tu nimetoka hospitali na shemeji yako, si unampata? Nimegundulika mimi kizazi sina. Sasa wewe unavyoniambia hiyo mimba ya kwangu mimi, yani unanitia katika question mark. Wenyewe wazungu wanasema, maana yake sisi wabongo na kizungu vitu viwili tofauti.
Basi ndio hivyo.
Yaani ndio hivyo kivipi?
Hospitali itakuwa ilikupa majibu feki na mimba yako. Fanya tu.
Au sikia yani mimi nakujua wadada mjini nawajua. Hiyo mimba yani umepata mimba afu sema kwa kuipeleka wewe umekosa. Sikia mimi ninachokushauri kiweke akilini. Utafuta kumpelekea.
Yaani semaje kuhusu kunisaidia?
Yaani kuhusu swala la kulea akilini kwako toa. Yaani kuhusu swala la kulea hiyo mimba.
Siwezi.
Ukiniambia hilo swala la kulea nitoe, siwezi.
Yaani na hata sijui nikwambia. Yaani nashindwa cha kukwambia kutokana na kwamba wewe taarifa zako hapa mtaani kote, yani kila mtu hapa umepoona hapa mtaani kila mtu anazijua taarifa zako.
Kwa hiyo mimba unaipokea unaikataa?
Yaani siipokei na siitaki na wala mimi sina mtoto. Na wala sijui kama wewe una mimba.
Sina baba mwingine wa kumpelekea hii mimba.
Basi haina shida.
Sina baba mwingine wa kumpelekea hii mimba.
Yaani kama
Alson, mimba ya kwako.
hapana.
Mimi siwezi kumpelekea baba mwingine zaidi yako.
We yani
Alson, mimba yako.
haya ya kwangu, lakini tafuta baba mtoto.
Sina kumpelekea.